Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni thejinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle. Battle fulani la uhakika. Leo tutabattle kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vimewapa pressure watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wiki hii hapa nzima. Kuna story ambazo zinaendelea kwenye magrupu mengi sana ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter na sehemu nyingine nyingi sana. Ni kuhusiana na dunia ya tatu ambavyo jinsi inavyokwenda. Kwanza kabisa mimi nitatoa maoni yangu, then na wewe baadaye utakuja utatuambia, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na dunia ya tatu jinsi inavyokwenda, au sio mdau wangu wa thejinnaz? Na kama hujasubscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Mimi jambo langu la kwanza kabisa ambalo nilitamani sana kulidadavua na kuliweka sawa kulingana na dunia ya tatu jinsi itavyokuwa ni kuhusiana na swala zima la haki sawa. Bana, haki sawa ina vitu vingi sana ndani yake kwa mtazamo wangu, lakini sitaki mtu anifate mimi. Huo ni mtazamo wangu mimi mwenyewe Mr. Ndeme thejinnaz, au sio bana? Haki sawa ni mpango wa kuzalisha mafahari wawili. Na siku zote tumekuwa tukisikia wazee wetu wametunga methali nyingi sana ambazo zinasema kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja. So na sio hicho tu, hata ukiangalia dunia kwamba dunia haijawahi kuumbwa kwamba vitu vyote viwe vinalingana, au sio? Ukishaona vitu vyote vinalingana, basi ujue ni mwisho wa dunia. Au kwamba kuna watu wanapendaga kusema neno moja kwamba ukiamka ukaona watu wanatembea kuelekea upande mmoja, ujue siku hiyo huo ni mwisho wa dunia. Ndio kitu ambacho tunakiona kwenye tafsiri ya neno haki sawa. Huo ni mtazamo wangu, sipingani na mtu yoyote, lakini ni mtazamo wangu the way mimi ninavyoiona haki sawa, kwa sababu Kiafrika tumekuwa na utamaduni ambao ni mzuri sana, utamaduni ambao tumekuwa tukiuishi kuanzia tangu na tangu. Sasa hivi tunaanza kupandikizwa mbegu ya utamaduni wa haki sawa. Mkubwa ndevu, mdogo ndevu, ndiko huko tunakuelekea. Nini matokeo ya haki sawa ambayo sisi tunayaona baada ya hiyo haki sawa kuweza kupenyeza na kufanikisha kabisa kukaa kwenye majumba mengi sana ya watu, kwamba haki sawa, mwanamke ana haki sawa na mwanaume, na mwanaume ana haki sawa na mwanamke. Bana, kuna kitu nataka nikwambie kimoja. Ukishaona swala hilo, kwanza kutakuwa kuna mipasuko mikubwa sana ndani ya nyumba nyingi. Ndani ya nyumba nyingi kutakuwa kuna mipasuko ambayo itapelekea watu washindwe kuwa pamoja. Na mchongo huu wa haki sawa mwisho wa siku utasababisha kwamba watu wasikae pamoja. Kila mmoja atachukua time yake na kwenda kufanya maisha yake mengine. Hayo ni matokeo ya kwanza. Matokeo ya pili, wakishafanikisha jambo la wale wawili ambao walisema sasa inatakiwa iwe haki sawa na wamewaachanisha tayari, kinachofuata, kama walikuwa washapata watoto, wale watoto watakosa malezi mazuri ya wazazi wote wawili. Kwa wale watoto wakishakosa malezi, watalelewa kimtaa mtaa. Kwa inakuwa ni rahisi zaidi wale watoto kushawishika na kuingia kwenye maisha ambayo ndio haya ambayo watu walikuwa wanadiskasi sana kwa wiki hii hapa nzima. Umeona bana? Kwa hilo, hayo ni madhara ambayo yanatokea ni baada ya hiyo haki sawa. Kuna upande huo tunasema imekaa hivyo, lakini pia kuna upande ambao tunauona sisi sana, ushanielewa. Baadaye wale wanaume ambao dunia sasa hivi tulichogundua ni kwamba haihitaji wanaume. Dunia ya sasa hivi inavyoenda haihitaji wanaume. Ndio maana umeona kuna kampeni nyingi sana za wamama, na wamama wengi wanahisi kwamba ule ni ukombozi, lakini mama ni kiwanda, so mwanaume ni kama raw material ile ya kuweza kupeleka kule kile kiwanda ili watu waweze kuzalisha kama ni bidhaa, waweze kuzalisha vitu ili kusudi maisha yaweze kuendelea. So wameiandama raw material. Wakishaipoteza raw material, unadhani kuna kitu gani ambacho kinaenda kutokea hapo mbele?
Hebu fikiria tu kwa ukaribu wewe mwenyewe, ujaribu kuwaza kwa akili yako kwamba haya, wakishatokomeza raw material, vipi hivi viwanda vitaweza kufanya kweli kazi na kuendelea kuzalisha? Na hata kama vikizalisha, unadhani hiyo raw material itatoka wapi? Basi mwisho wa siku kitakachofanyika baada ya kuondoa kabisa raw material ambayo iko sasa hivi, wataleta raw material zao. Wakishaleta raw material zao kwa viwanda vyetu hivi ambavyo najua utakuwa unanielewa, natumia hivyo kwa sababu tusitumie lugha ngumu, najua utakuwa unanielewa kabisa. Kwa wakishaleta raw material kwa viwanda vyetu hivi vya hapa Kiafrika Afrika, baadaye bidhaa zitazokuwa zinazaliwa zitatokana na raw material za kwao. Sio kwamba wanawataka sana wanawake, hapana, hawawataki hata wao pia, kwa sababu baadaye wakishazaliwa vile vizazi vinavyokuwa vinaendelea vinakuwa ni vya kwao, na baadaye hawa wanawake waliokuwepo watapotea, na mwisho wa siku Afrika yote itakuwa imepandwa na generation nyingine kabisa kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo wenzetu wamekuwa na plani kwa kipindi kirefu sana. Ukisikia wazungu wenzetu ukiona wanafanya jambo, ujue hawajalianza leo wala jana, tofauti na Waafrika wengi au Watanzania wengi. Baada ya kusikia kuna sakata 1 2 3 ambalo linaendelea, wao wamekalia tu kucomment kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mungu anasaidia watu ambao wana plani na malengo ndani yake. Kuna lile ombi ambalo mtu anakuwa ameliomba. Hawezi kukusaidia tu kwa kwenda kucomment kwenye page ya mitandao ya kijamii na nini na vitu kama hivyo, kwamba leo uanze kusaidiwa wakati watu wameplani vitu vyao kwa muda mrefu sana. Kwa sasa hivi ni matokeo ya zile plani zao ambazo zimepangwa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ni wazi kabisa leo nilitaka tuangalie wewe unaitazama vipi dunia ya tatu itakuwaje. Hiyo ni mitazamo yangu miwili ambayo nimeiweka hapo. Ya kwanza ni Afrika itakuwa na wazungu watupu baada ya muda fulani. Umeshaona, baada ya kuteketeza hichi kizazi ambacho kipo kwa mbinu mbalimbali za kuweza kumaliza kabisa Uafrika, kwa sababu kuna kitu kimoja kinaendeleaga duniani kuanzia nafikiri dunia inaanza, baina ya mzungu na ngozi nyeusi kumekuwa kuna ubaguzi mkubwa sana, ubaguzi mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea. Kuna michezo, kuna sehemu nyingi sana, yani wanaona kama ngozi nyeusi ni uchafu. Kwa hiyo Waafrika, kwa sababu tunaishi bila plani, tunaishi bila malengo na hatujui wapi tunakwenda. Ndio maana siku zote tumekuwa tukipangiwa mambo ya kufanya na mambo ya kuiendesha hii dunia. Tunapangiwa, sisi ni kutekeleza ile mipango na mikakati ya dunia iende vipi, inapangwa kule, sisi ni kutekeleza. Kwa sababu gani? Sio kwamba Afrika ni maskini, hapana. Afrika ni tajiri sana, lakini hatujabarikiwa ule uwezo wa kuzitumia rasilimali tulizonazo kuzifanya zigeuke kuwa pesa na tuwe na nguvu ya kifedha, na nguvu ya kiuchumi, ili kuweza mtu akija kukutingisha ukatae baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anataka kukuletea kwa misingi kama hiyo. Unajua, nimefikiria sana vitu vingi sana. Nilikuwa nawaza kwamba kuna watu huwaga wanajikuta labda wameingia kwenye misingi ya kifrimason. Unajua hakuna mtu aliozaliwa labda kusema kwamba yeye anapenda kuwa Freemason au anapenda kuwa kitu fulani, hapana, au anapenda kuwa jambazi, hapana. Ni kulingana na misingi ya maisha ambayo mtu anakutana nayo, sehemu ambayo hawezi tena kurudi nyuma. Kwa mfano, unamkuta msanii tayari ameshatengeneza jina, ametengeneza watu wa kutosha, amefikia kipindi ambacho yeye anapiga pesa ya kutosha sana. Then wale watu wanamwambia kama usipofanya kitu fulani kwa ajili ya watu wetu au kutupromote, sisi tunaondoa umaarufu wako wote, kwa sababu tunao uwezo wa kuondoa umaarufu wako wote. Unaona kwa nini nimestruggle kwa miaka 20 kutafuta hichi ambacho niko nacho. Leo nikipoteze kwa sababu tu labda ya kuposti kivideo fulani, labda kwenye page yako ya YouTube, kwenye TV yako, kwenye nini. Kwa nini nisiposti? Watajijua, wataenda kuumia. Ukiona hivyo basi unaposti, tayari umeshakubaliana na vile vitu ambavyo wanakuwa wanavitaka wao. Wao wanaendelea kuumiza watu kwa malengo yao binafsi, wewe unanufaika kwa muda mfupi, lakini bila kujua kile kizazi chako kinachokuja au vizazi vya ndugu zako, kwa sababu wapo wameshazaliwa, wataishi vipi? Kwa hiyo Afrika tunaumia kwa sababu nyingi sana, kwa sababu hatuna plani na hatujui wapi tunaenda. Na huo ni mtazamo wangu wa dunia ya tatu. Na imani hata wewe una mtazamo wako. Nilitaka kuona komenti yako hapo chini uniambie mtazamo wako wewe ni upi wa dunia ya tatu. Unaiona wapi Afrika baada ya hizi michakato ambazo zilikuwa zinaendelea hapa katikati? Kuna maneno mengi yalikuwa yanapitika hapa katikati. Chukua yale yote yaliyokuwa yanapitika, afu nenda miaka 50 mbele, unaiona Afrika wapi, itakuwa wapi? Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya upinde na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea. Nataka kuona comment yako hapo chini. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz, kutoka thejinnaz platform. Huo ni mtazamo wangu, sifungamani na upande wowote, lakini ni mtazamo wangu. Kama kuna kitu cha kujifunza unaweza ukajifunza, kama hakuna unaweza ukaachana nayo ukayaacha hapo hapo. Tuendelee kusonga, tupambane sana. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4, mwaka unakimbia kinoma, na kama ulikuwa na malengo haujaanza kufanya, basi anza leo. Kesho uwe sehemu nyingine, utakuwa umeshasogea hatua nyingine kuliko kila siku kusema unaanza unaanza, utaendelea kukaa hapo hapo. Bana, mpaka wakati mwingine tena. Ciao.